بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Safar mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa taamul مع الأهل, na tulifikia قول ya mwandishi حفظه الله قال: وكان صلى الله عليه وسلم يبادر إلى توجيههن عند حصول الخطأ برفق ولطف. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikimbilia katika kuwakosoa wake zake, bimaana hachelewi katika kuwakosoa wake zake wanapokosea, lakini kwa upole, kwa upole sana na huruma akiwakosoa wake zake. An Aisha radhiyallahu anha قالت: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفر وقد سترت بقرام لي على سهوة لي فيها تماثيل. عائشة رضي الله عنها aeleza hili tukio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutoka katika safari. Wanaovyuoni wasema kuwa ilikuwa imma ni ghazwat Tabuk ama ghazwat Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, na ni jambo ambalo lajulikana kuwa mwanamke anapomsubiri mume wake, pengine ile nyumba aipambe, ajiandaa kwa ajili ya mume wake kuingia katika safari. Wa Aisha radhiallahu anha asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutoka katika safari, waqad satartu biqiramin li ala sahwatin li fiha tamathil. Alqiram kama wanavyoeleza ulama huwa thawbun raqiqun, ni nguo nyepesi, min sufin, thawbun raqiqun min sufin, ni nguo nyepesi au kitambara chepesi hutengenezwa kwa kutumia sufi. Fihi alwanun wa nuqush, yarhamkallah, huwa na rangi na nakshi mbalimbali, huchorwa nakshi kama mti. Sasa walikuwepo wengine wakichora wanyama katika zile nakshi wanazochora katika kile kitambara. Na qiram, hadha alqiram yutakhadhu sitran, hutumika kama pazia. Asema radhiyallahu anha, وقد سترت بقرام لي على سهوة لي فيها تماثيل. السهوة صفة في جانب البيت كالخزانة الصغيرة يكون فيها المتاع. Kiswahili nafikiri waita shubaka kama sikukosea. Katika nyumba za zamani walikuwa kwenye ukuta wakichimba, kisha kule kuitwa shubaka, kama sikumbuki itwa nini, fikiri jina lake Kiswahili. Huchimbwa kisha pale ndani wakaeka vitu, yani si dirisha, lakini uchimbwa mfano wa dirisha, haifiki mpaka mwisho kuona nje, bado kuna ukuta. Kwa kama wamechimba pale kisha huweka vitu watu wa zamani. Na sasa hivi mijengo ya sasa pia warejea yale ya zamani. Sasa hivi wafanya pia uchimbo ule ukuta kisha kwa na baadhi ya misikiti mtaona na sehemu zimechimbwa alafu zawekwa Masahif, misahafu yawekwa pale kama mfano hivi. Sasa walikuwa wakishaweka vile vitu ili kuvistiri, waweka kama kitambara juu yake, fahamu, kama pazia, vile vitu huwekwa pale nyuma, kisha ikiwekwa pazia, ukiangalia waweza kudhania ni dirisha, ikawa ni stara kwake. Sasa Aisha radhiallahu anha alikuwa amefunika, lakini hii sutra au hii pazia aliyoiweka pale, fiha tamathil, ukiangalia kwa juu utakuta kuna tasawir. Tamathil ni picha, tamathil au tasawir. Kwa hivyo kukawa kuna kama mfano wa picha za viumbe vyenye roho, kukawa kuna picha katika ile pazia. Qala falamma raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatakahu ay naza'ahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kile kitambara au ile pazia ina picha, akaiondoa, akaivuta, akaiondoa ile pazia. Waqala, kisha akamwambia Aisha radhiallahu anha, ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyamati alladhina yudahuna bi khalqi Allah. Ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyama, wale watu watakaoadhibiwa sana siku ya kiyama, alladhina yudahuna ay yushabihuna bitasawirihim khalq Allah, ambao kwa zile picha wanazozichora hutaka kujifananisha na viumbe na kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, kwa hiyo wewe wataka kujifananisha katika hili jambo. Qalat faja'alnahu wisadatan au wisadatayn. Alwisada hiya almikhadda, mto kwa Kiswahili huitwa mto. Na hapa ndio utajua umuhimu wa Kiswahili cha pwani, kwa sababu watu wengine wakizungumza waita nini? Mto, sio? Sasa huu utauhitaji wa kulalia, ha? Kiswahili utaita wewe ambaye watamka mto ule wa maji ule wauita nini? Mto, si ndio? Wapita mto. Na huu wa kulalia wahitaji mto. Ushavuruga. Ule wa maji waitwa mto, na huu wa kulalia waitwa mto. Tofauti kabisa, mto kwa taa na ule ni mto. Kiswahili cha pwani hicho. Lakini Kiswahili kingine usikia nilikwenda mtoni nikalalia mto. Sasa wewe ulalia mto, ulalia maji ama ulalia wakusudia mto? Wisada. Sasa wisada au almikhadda si mto, ni mto. Kama vile samaki hii hapa juu yaitwa nini? Hii hapa ngara yaitwa nini? Yaitwa taa, haitwi taa. Hii haitwi taa. Taa nani? Ni samaki wa baharini, yule ana mkia wa kuchapa yule. Yule aitwa taa. Mzee sawa hivyo? Sawa sawa. Mzee wa Kiswahili ashapitisha. Kwa hivyo yule samaki yule aitwa taa. Ndio yule mkia ule wake watumika kwa jamaa hutengezea kama fimbo, waitwa mkia wa taa, si mkia wa taa, mkia wa taa, yani mkia wa samaki yaitwa taa. Na hii hapa juu yetu yaitwa taa. Hii ni taa ambayo yawaka, ukiiwasha hii ni taa. Sasa hivi vitu viwili tofauti katika Kiswahili. Turudi hapo kwenye hadithi. Kwa hivyo kutengenezwa mito miwili, mto mmoja, mito miwili. Bimaana kile kitambara kitengezewa mto, kwa sababu mto ni kitu ambacho chalaliwa, chatupwa, chafanya nini, kwa hivyo itakuwa ni muhani, haina neno katika hali kama. Bimaana picha ikiwa ni muhani yadharauliwa, haina wasiwasi. Kama kwa mfano mtu akatengeneza sehemu ya kufutia miguu akaweka pale picha ya rais wa Amerika, kisha akipita yuwakanyaga, yafutafuta miguu yake, waingia ndani. Hapa hatutomwambia kuwa ni haramu kwa sababu yadharauliwa pale, lakini ikija ikiwekwa mahali juu imeangikwa pale, sasa ni makosa. Mafahamu muhimu sana.
Sasa wale wanaosema kuwa picha lazima iwe ya sanamu ndio itakatazwa, sasa hili ni sanamu hili. Siko kwenye kitambara. Two dimensions ndio. Wao wasema mpaka iwe three dimension ndio haram. La la. Hii picha hapa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam iko katika kitambara. Bimaana imechorwa katika kitambara tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hii hadithi, ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyamati alladhina yudahuna bi khalqi Allah. Na iko hadithi al-musawwirun, hawa ndio watakaoadhibiwa zaidi, wale wanaofanya mambo ya mapicha. Sasa kuna watu wafanye istihza. Hata kama kwa mfano wewe unkubali kubahatisha, ikiwa wewe unkubali kubahatisha katika dini yako ukasema lakini kuna shekhe fulani anasema yafaa, basi usifanye istihza na yule ambaye ameshikana na hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiepusha na hili jambo. Si mnafahamu? Wewe wabahatisha, mwenzako hataki kubahatisha katika dini yake, ameamua kwa ihtiyatan, mimi siwezi kuingilia hili jambo, wacha nikae kando nalo. We mtu wa kubahatisha wamdharau mwenzako na kumfanyia istihza. Sikia wewe, zungumza wewe, kama wataka kukebehiwa zungumza, sema picha haramu. Subhanallah, subhanallah. Yani watatumia maneno ya ajabu sana. Na kama kuna watu ambao wamefanya watu makatazo kama haya wayaone si chochote, ni makhurafi. Khurafiyun katika hili jambo wafanye istihza sana. Ushawasikia wakizungumza fanya. Kuna mmoja namsikia azungumza hadithi ilikuwa almalaikatu la tadkhulu baitan fihi sura, akawa yafanya istihza, asema basi kama mtu hataki kufa atabandika picha nyingi, kisha yule malaika wa kutoa roho hatoingia. Bandika uone kautotolewa roho, nenda kabandike. Sasa wajua ni jahil ndio yampelekea mtu kuzungumza hivi. Aliyesema maneno haya nani? Si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe wamfanyia istihza nani? Wamfanyia istihza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ndo amesema kuwa malaika hawaingii kwenye nyumba ambayo ina nini? Ina picha. Hawaingii. Akamwambia okay, sasa pesa pia tupeni sisi, hatuwapi. Muona sisi mafala kama wale matajiri waliul ahdi. Wewe angalia, yani tajiri mwerevu ana akili yake, ajua kufanya biashara. Wewe ukaenda ukajidia unataka kumkoni kwenye biashara, utakoma. Sasa fanya biashara wewe, usiniletee ujanja. Shawaona wengi kama wewe, wengi shawaona. Wewe angalia huyu huyu atafuatwa na mashekhe wa kikhurafi, kisha tuseme alikuwa mtu wake fulani akitoa pesa kwa ajili ya maulidi na nini. Sasa waona yule alikufa, huyu maskini aweza asiendelee huyu. Kwa hivyo unawekewa karamu hivi, unaambia wewe ni waliul ahdi. Wewe waliul ahdi wakusudia nini? Wewe ndio mrithi, sio? Wewe yule alifariki. Lakini ndio lugha ya Kiarabu, waliul ahdi maana yake nini? Nani waelewa maana waliul ahdi? Hamjaisikia waliul ahdi? Simshaisikia? Maana yake nini? Waliul ahdi ni pale anapokuwa mtu ni kiongozi, mfalme, yuwachagua yule ambaye atakuja baada yake. Yule kiongozi yuwachagua mtu atakuja baada yake. Fahamu? Sasa basi, akishamchagua yule kiongozi atakayekuja baada yake, yule kiongozi yani vice, kama vice president, aitwa waliyul ahdi, wakati yule mfalme ama yule kiongozi bado yuko hai. Mfahamu? Kwa mfano sasa hivi Saudia mfalme aitwa nani? Salman, Al-Malik Salman. Kisha waliyu ahdihi ni Muhammad bin Salman. Mfahamu? Yule ni wali ahdi. Leo akiondoka Malik Salman, yule wali ahdi wa nani? Yeye ndio Al-Malik, haitwi tena waliul ahdi. Sasa hawa jamaa, yule aliondoka shaondoka, huyu sasa apewa waliul ahdi tena, imbo ba waliul ahdi na ya furaha ya kilemba maskini. Sasa hawa wanaokufanya hivi ndio wale wale makonman ambao kwenye biashara waweza kuja, lakini wanakuja katika sura ya dini. Sasa Kisha wakukoni rais na walio ahadi usisimama hivi. Walio ahadi, nyinyi wafanyi biashara mna akili kubwa kuliko hawa bwana. Khurafi ya kuchezea akili bwana. Mfanyi biashara bwana. Alhamdulillah, Allah amekupa akili. Waweza kukaa chini ukapiga hesabu. Jitu la matari bwana laje kufanya wewe mjinga tu hivi hivi bwana. Lo, basi hawapendi tukiwaambia watu hivi wakaerevuka. Ona hao ndio wanaojanjarusha watu sasa. Yani lau kama leo wale wenye uwezo kama wakasema mwaka huu inshallah zile pesa ilikuwa ziende kwa maulidi zile, tutanunua vitabu watoto wa Kiislamu wasome. Fahamu? Hakuna maktaba. Nyinyi mshaona kama National Library hapa Mombasa? Mshaona? Yani sisi ndio hatuhitaji kusoma. Sio elewa. Kelele nyingi yani ilikuwa mwanzo Waislamu waketi wafungue mahali hapa Mombasa, jumba kubwa lijengwe hivyo, ambayo hii ni maktaba. Wanafunzi wanunuliwe vitabu ghali. Sasa kama maulidi yakisimama kama miaka 5 hivi, kisha zile senti zikachukuliwa zikanunuliwa vitabu, sisi tutakuwa na vitabu vingi, watoto watafaidika, watakuwa yani tulab alilm aqwiya. Akisema hivyo tu yule tajiri, maulidi haisomi mwaka huu. Mwaka huu haisomi. Nawaambieni hivi. Lakini utaitwa waliul ahdi, wewe utakaoitwa nani? Hata Malik pia atakuita, ili mradi wao wakuzuie. Sasa sisi tuwaambie wafanyabiashara, kuweni werevu, msikubali. Msikubali rais. Kama vile wewe huwezi kukubali mtu wa kukoni katika biashara yako, basi katika dini mimbabi au la. Na mimi naamini wafanyabiashara wetu wana akili kweli kweli. Hata kwenye dini pia wakitaka hawawezi kukoniwa. Sasa hawa makonma nao waitwa matapeli Kiswahili. Wanawatapeli hao jamaa. Sasa utamsikia kwambia basi pesa zina picha, tupeni sisi. Tuwaambieni sisi si wajinga. Mbona mna pasipoti na kingine kitambulisho, hivi vyote vyaitwa mimbabi ad-darura. Hizi ni dharura, haina neno. Hizi ni dharura tu, kwa zina makosa yote. Makosa yaja katika wewe kukaa alafu ukaanza kupiga maselfie. Kwa faida gani? Kwa dharura gani? Ukaanza kutia kwenye mitandao na kwingineko. Lakini sasa hivi wameanza kuogopa, sababu zimekuja teknoloji za hatari sana. Wallahi hatari sana. Juzi mmeona clip ya Sheikh nani namsahau jina, Aziz Farhan hafidhahullah. Sheikh Aziz yuatoa warning ya fatawa sasa hivi zatoka, sijui kuna kitu gani imetengenezwa mpya technology, sauti ya Sheikh Al-Albani vile vile, lakini yuhalalisha kitu haramu. Sasa wewe kuchukua, huyu si Sheikh Albani, sauti vile vile, kumbe wameiba ile sauti yake, wakaipata toni yake iko vipi, wakaitia kwenye mashini, kisha wakaandika ile fatwa ya haramu, kisha ikasoma vile vile sauti ile ile, hakuna tofauti. Sasa kama wewe si msome, chukua Albani mwenyewe anasema hivi, kumbe maskini hata si yeye alisema. Sasa imetolewa anashidi waimba Sudais. Sudais waimba anashidi ile ile sauti yake ya swala ile imechukuliwa ikatengenezwa na iwaimba anashidi, utafikiri Sudais. Kisha waambia mwasema anashid haram bana, hata Sudais yuaimba. Suwa Maka ndo dalili na Madina. Kisha akaikuwa na Mahir al-Muaigli na Saud Shuraim, kila mmoja yuaimba na sauti vile vile, haikosei. Sasa ukija kwenye picha ndio balaa zaidi. Wewe waweza kuletwa picha yako wewe uko mahali wakatika ngoma kweli kweli. Ah, yule nani? Abu Muadh bwana. Yeye ni yeye, kumbe maskini si yeye, hayuko kabisa huko maskini. Si yeye. Si yeye. Wallahi technology ilivyofikia hali hatari. Kuna mmoja katika kuonyesha technology ilivyofikia, aambiwa simama hapa, akapigwa picha pale pale. Akaambiwa subiri, kisha ikawashwa pale kwenye screen. Akaonyeshwa yuacheza basketball ama kitu mpira si kitu gani. Ni yeye. Hakuna tofauti yule anayecheza pale anayeruka watu nini, ni yeye. Sasa mimi sijui kucheza vile. Lakini ile picha yake tu, kuna mwingine yuko pale, ikabadilishwa sura yake kati ya sura yake yeye. Basi onekana hiyo. Na ndio maana sasa hivi ukienda kotini Ukasema mimi nina ushahidi, ushahidi wa video haukubaliwi. Sababu khalas hakuna tena ushahidi wa video, utafanya nini? Hausaidii kitu. Watu wamekuwa wageuza Photoshop na nini afanye. Saa hii watu walivyoona hivyo ndio waogopa sasa. Sema mkaeka picha yangu kwenye mtandao yaweza kutumiwa vibaya. Kuna binti mwaka juzi nafikiri Saudia, nafikiri mwakumbuka vizuri, ilikuwa imeenea sana kisa chake, alijiua wa miaka 17. Nakumbuka tuko Saudia wakati ule hizo habari zikiwa zazungumzwa kwenye habari. Mwajua sababu ya kujiua nini? Yule binti amepiga picha yake akaiweka kwenye Facebook. Na kule kuna watu kazi yao Photoshop. Wakaichukua ile picha wakaiweka kwa wanawake uchi. Kisha wakamwambia utafanya kadha wa kadha, ama sivyo tutazipeleka kwa wazazi wako. Kwa wewe umfanyie hivyo. Na si yeye, sura yake tu imechukuliwa katiwa. Na alivyokataa zile picha zikatumwa kwa babake na mamake. Wajua wao ni namna gani kufikia. Huyu wewe hivi mkua hivi afanye hivi hivi kadha. Yule mtoto wa kike kwa ile dhiki aliyoipata akapanda juu ya nyumba akajitupa akafa. Na mtoto wa kike hafidha likitabillah, amehifadhi Quran. Picha moja tu yake imesababisha balaa zote hizi. Haya basi, mkiambiwa Mtume wa sallama ankataza mtakusikia. Haya, tushawapa mambo yatokea na mwajua. Mwajua kama mambo yatokea sana. Yatokea sasa hivi sana, chungeni jamani. Chungeni sana. Sasa hivi mambo mengi yamebadilika. Wewe waweza kutolewa picha yako sasa hivi, sijui una miaka 60 utakuwa hivi. Mpaka wajulikana kwenye hizi picha tu, wewe utakuja ukifika umri fulani utakuwa na sura hivi. Yani jamaa wamefika mbali sana katika teknoloji na mambo kama hayo. Kwa au la mtu ujistiri isije ukaingia katika mikono ya watu waovu kama hao. Kitu kingine pia hutumika katika sihir. Mwajua hivyo, picha hutumika katika sihir. Kuwa mtu akienda kwa mchawi na picha yako, kufanya sihiri sahali sana. Sababu ana picha yako, wacha zamani mtafutie nguo yake ambayo shaivaa nuka jasho. Hakuna kunukana jasho siku hizi. Vipi, hebu tupige selfie. Unaona? Ajiona style. Kumbe ndo ashasetiwa. Kisha waganga wa siku hizi wana WhatsApp. Atumia tu pap. Mchawi, ushaona uchawi na WhatsApp wa sasa. Ana Facebook, ana WhatsApp, ana kila kitu. Kwa mtumia tu pap ndio huyo bana. Anza kufanya mambo yako. Wallahi wafanyiwa sihiri wewe. Subhanallah. Ukichunguza imetokana na ile picha uliyopiga. Na haya yafanyika sana. Kwa hivyo usifanye istihza na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza jambo ndani yake kuna madhara makubwa sana. Na sasa hivi watu waanza kuona yale madhara. Turudi hapa. Ilikuwa si maudhui yetu lakini nimetoka istirsal. قال وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت واعد رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل عليه السلام في ساعة يأتيه فيها. Na hili ni tukio lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidiwa na Jibril kuwa kuna muda fulani nitakuja, bimaana atakuja kuonana nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaat tilka as-sa'atu wa lam ya'tihi wa fi yadihi 'asan. Ikafika ule wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ambeba mkononi fimbo, bakora, amsubiri Jibril afike. Arhamkallah. Hii katika kueleza amebeba fimbo, si kuwa ile fimbo ya chapwa watu. Masahaba wakieleza hadithi waeleza vitu kwa dika kuonyesha kuwa ana uhakika na lile tukio, hana shaka nalo. Bimaana nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikuwa amebeba fimbo, amebeba bakora. Haimaanishi kusije mtu akaelewa kwa nini amebeba bakora, kwenda kutana Jibril kuna bakora hapa. Maana yake ahakikisha kuwa amemuona katika hali ile. Faalqaha min yadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiweka ile bakora yake kando. Waqala, kisha akamwambia Aisha radhiallahu anha, Ma yukhlifu Allahu wa'dahu wala rusuluhu, Allah havunji ahadi yake wala mitume wake, kwa sababu Jibril ni katika mitume. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas. Kwa hiyo Jibril ni katika rusul almalaika. Haiwezekani Jibril kuvunja ahadi, yeye ni mtume katika mitume wa Allah. Qala thumma iltafata fa idha jaru kalbin tahta saririhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitizama kuta chini ya kitanda chake kuna mbwa mdogo pale, mtoto wa mbwa yuko chini. Faqala ya Aisha, mata dakhala hadha alkalbu hahuna, ewe Aisha, huyu mbwa anaingia saa ngapi hapa hukumuona? Faqalat wallahi ma daraitu. Angalia kwa upole tu, mimi sikujua, kama ningelijua ningekuwa nishamtoa. Faamara bihi fa ukhrija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha yule mbwa akatolewa. Fajaa Jibrilu, alipotolewa yule mbwa tu ndani ya nyumba, Jibril akafanya nini? Akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, wa'adtani fajalastu laka falam ta'ti, umeniahidi mimi nikakaa kwa ajili yako kisha haukuja. Faqala Jibril akamwambia alayhi salam, mana'ani alkalbu alladhi kana fi baitik, aliyenizuia mimi kuja kwa wakati ule ni yule mbwa alikuwa ndani ya nyumba yako. Inna, kwani hakika sisi malaika, la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, wal hadithu rawahu Muslim. Sisi malaika hatuingii katika nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa. Hasa kuna watu wengine siku hizi katika kuwaiga wale wa magharibi, mpaka ndani ya vyumba vyao pia waweka nini? Waweka mbwa. Wale mbwa wenye manyoya wale mengi hawafai wale. Yaani ukavamia wale chapigwa teke tu. Hakikusaidii chochote. Kelele tu kwa. Kanyagilia mbali. Tena mpate mtu kama ni adaka yule ndio yuingia. Yule mbwa atajua kuna mtu mkorofi. Kanyagwa kisema sawa sawa. Akiingia mtu hasaidii chochote, hakuna faida yoyote utakayopata. Wallahi faida gani wapata? Mbali na kuwa ni ati ni taslia, mtu ajifurahisha nafsi yake, afuga vijimbwa hata vina maana. Yalla yalla tungesema najijibwa, yani jibwa kama mtu tuseme pale. Hata yule mwivi akitaka kuruka atatafuta njia ya kurudi kule alikotoka. Lakini wa kanyage wewe. Kanyage kama ukuja wewe tunamwambia mzee kanyage haraka. Kanyage, kae kimya hapo. Akanyagwa atolewa matumbo kwa nyuma. Hakuna chochote kusaidia. Afugwa ndani ya chumba. Malaika wa rahma hawaingii. Ama wale malaika wako kukuandikia amali zako, wale wako na wewe hata ukaingia chooni. Wale waandika kazi yao, wale wako pale pale. Hawaondoki wale. Hapa kinachokusudiwa ni wale malaika wa rahma ambao wakija ndani ya nyumba huja baraka. Sasa wale utawakosa. Kwa mtu asifanye istihza akasema nitaweka picha basi malakul maut atakuja. Malakul maut ikifika time yake huja pale uliko pale, hata kama wanwa pombe pia. Unkaa baa wanwa pombe kule kwenye uchafu kule, ikiwa wakati wako umefika atakuja kuchukua tu ile amana aifikishe kama alivyoamrishwa. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, huchelewi. Hata ukafikiria malakul maut atakaa mlangoni asubiri mwanzo zile picha ziondolewe ama akusubiri utoke. Roho yako itatolewa tu. Sisi hapa tuzungumza wale malaika wakiingia ndani ya nyumba ni sababu ya kuleta nyumba yako kuingia baraka. Malaika wa rahma hawa hawaingii. Wala sura. Kwa hivyo iwe ni mbwa ama picha hawaingii. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat قلت للنبي صلى الله عليه وسلم حسبك من صفية كذا وكذا, yatosheleza kuwa Safia ni kadha wa kadha. Na hii ni katika ule wivu waliokuwa nao wanawake wanaoolewa na mume mmoja, wake wenza. Kwa hiyo ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefurahishwa na Safia radhiallahu anha, akaona hapa wacha mimi nimsimange ili nimuonyeshe kuwa yule hajanifikia mimi. Mambo ya wanawake haya yatokea.
Na Safia radhiallahu anha alikuwa na uzuri akishindana na Aisha radhiallahu anha. Na kadhalika alikuwa mpishi, tuliwahi kuzungumza hapa, hakuna mfano wake katika kupika. Safia radhiallahu anha, hata Aisha mwenyewe asema sijaona mtu ajua kupika kama Safia. Niliwaambia Allah subhanahu wa ta'ala ni mauhiba. Kuna wanawake wengine huwapa mauhiba ya kupika, akipika masha Allah, apika vizuri sana. Hampeleke mkewe, mwambie nenda pale kajifundishe. Mwanzo ataanza mimi sijui kupika. Nenda kajifunze tu, nenda we kajifunze. Akifika kule atafundishwa, waangalia, watia chumvi hivi, watia kadha, watia sukari hapa, watia hivi, watia unga, atafundishwa. Chapati yapikwa hivi, si ndio? Ataenda atasoma, atarudi nyumbani. Chapati ni ile ile tu. Zamani tulipokuwa wadogo kulikuwa na channel inaitwa KBC, sijui kama iko bado. Kulikuwa na advertisement ya yule Kasuku, mafuta ya Kasuku, sijui ya mafuta yenyewe, sijui kama pia yako paka leo, Allahu a'lam. Basi ile kuna mzee mmoja utafuna ile chapati, meno yataka kutoka, kisha sema ngumu sana ile, ngumu sana. Sasa wewe ampeleka mkewe na kufundishwa na mwanamke mahiri kabisa katika kupika, kirudi nyumbani apika chapati ya Kasuku, ngumu sana. Nini ya jamaa? Ahyana nini mauhiba Allah subhanahu wa ta'ala ampa mwanamke huyu zaidi, na huyu aweza kuwa yeye kupika chapati, ajui kupika mahamri, mwingine ajui kupika mahamri, na mwingine akipika mahamri utafikiri kuliuliwa panya pale, shepu yake kama panya ankufa hivi ya kuangalia. Yani akakupigia picha kwamba mume wangu hili ndio hamri na kuandalia, ilikuwa nafikiri unaua panya, ni hamri hilo. Allahu almusta'an. Haya tokea. Ama chapati, wana chapati pale katikati inaungua. Kuna watu wengine wana tabia mbovu sana. Chapati imeungua ungua, kisha waje kupiga picha watu wameangalia inaandikika nini, inaandikika sijui nini, wasikia pale wafanya dhiaka. Alhasil, si kila mtu huyu ajua kupika hiki, huyu ajua kupika kile, na wengine Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mauhiba tu. Subhanallah, hata akamfundisha mwingine yabakia vile vile, mauhiba min Allah subhanahu wa ta'ala. Niliwaeleza hapa mara nyingi mifano kama inshallah kupigia kuwa wako akina mama fulani akiondoka duniani ndio yuondoka na nini, na ujuzi wake, bas خلاص. Inshallah na binti yake alikuwa yuwapika naye jikoni, hapati ule ujuzi alikuwa na yule mama. Sasa huyu Safia radhiallahu anha kulikuwa na kama shindano fulani baina yake na nani? Na Aisha radhiallahu anha. Aisha akamwambia Rasulullah, yatosheleza Safia ni kadha wa kadha, yani qasira. Safia ni mfupi, yani mimi mrefu wake, yule mfupi. Akamsimanga na neno hili. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkosoa mke wake pale pale, akamwambia laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu, rawahu Abu Daud. Umesema neno lau kama litachanganywa na maji ya bahari, maji ya bahari yataharibika. Maji ya bahari yalivyokuwa mengi, hilo neno lako lolotamka, dhambi yake na uovu wake, lau kama litachanganywa na bahari yote, ile bahari itachafuka. Na hadithi inaendelea kuwa Aisha alimwambia Rasulullah, istaghfir li, kampa pia umwombe msamaha mwenyewe yule alimwambia. Sasa hili ni neno tu. Kuna watu kazi yao kuchekesha watu kwa kuwasimanga watu, yule kadha, yule kadha, yani yeye anketi nyumbani, yeye kazi yake yeye kuwazungumza yule kadha, yule mrefu kama sijui nini, yani kazi yake waita nini, magoa, hamkallah, mrefu kama fagio, wewe mfupi kama sijui nyundo, wewe maneno kama haya. Ndio haya yanayozungumzwa hapa. Unaona, haya ndio yanayozungumzwa hapa, kuwa hilo neno dogo wewe waliona mbele ya macho yako, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa sana. Usiwe na tabia hiyo. Kuna watu waona ni dhihaka wakachekesha watu. Subhanallah, mtu azungumza neno lau kama litachanganywa na maji ya bahari yote yataharibika. Sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie hadithi moja, kisha iliyobakia tutamalizia kesho insha Allah. قال حفظه الله: وعن أنس رضي الله عنه قال: بلغ صفية رضي الله عنها أن حفصة رضي الله عنها قالت بنت يهودي فبكت. Muona mambo ya wake wenza bwana.
Hafsa radhiyallahu anha asema kuhusu Safiya, Safiya binti Huyay bin Akhtab, baba yake alikuwa ni Myahudi, akamwambia binti Yahudi, wewe ni binti wa Yahudi tu, unaona, ili kumfanyia intiqas. Akalia radhiyallahu anha, fabakat. Fadakhala alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hiya tabki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia mkuta Safiya radhiyallahu anha alia, ummul mu'minin. Faqala ma yubkiki, kitu gani cha kuliza Safiya? Faqalat qalat li Hafsatu inni bintu yahudiyin, Hafsa ananiambia mimi ni mtoto wa Myahudi, yani intiqasan li. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumpa moyo asihuzunike. Qala wa innaki labnatu nabiyyin, wewe ni mtoto wa mtume. Hakusudia Harun alayhi salam, sababu Safiya kizazi cha nani? Cha Harun katika Banu Israili, kwa katika kizazi cha Harun, kwa baba yake ni Harun. Wa inna ammaki la nabiyyun, na ammi yako pia ni mtume ambaye nani? Musa alayhi salatu wassalam. Waonaje nasaba hiyo? Babu yako ni Ibrahim, ni Harun, na ammi yako ni Musa alayhi salam. Wa innaki la tahta nabiyyin, na wewe umeolewa na mtume ambaye ni mtume gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa fima tafkharu alayki, basi ajifakhirisha nini Hafsa? Kwa kipi ajifakhirisha Hafsa? Wewe umezungukwa na mitume, akufikia wapi wewe? Kama nasaba yeye atakufikia wapi wewe? Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqillaha ya Hafsa, mche Allah ewe Hafsa, usifanye hivyo, makosa ya maneno kumwambia mwenzako. Kwa akamkosoa mke wake kwa maneno mazuri, na huku amempa maneno ya kumpa moyo nani? Safiya radhiyallahu anha. Rawahu at-Tirmidhi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.